Kwa wingi tarehe 4 kama nilivyosema, ndio maana nimeona nitoe hii taarifa leo kwa sababu tarehe 3 na tarehe 4 sehemu mbalimbali, hospitali mbalimbali, halmashauri mbalimbali na mikoa zimeandaa kambi za kupima saratani, na hasa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti kwa sababu na saratani ya tezi dume, kwa sababu hizi ndio rahisi kupima. Lakini pia pale ambapo mgonjwa amekutwa, kama kuna mtu amekutwa na saratani, basi atapata matibabu hapo hapo na matibabu yatatolewa bure, ikiwemo katika hospitali yetu ya saratani ya Ocean Road. Labda sasa tueleze ukubwa wa tatizo la saratani nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezikusanya kupitia taasisi ya Ocean Road na hospitali mbalimbali, takriban wagonjwa wapya 50,000 wanagundulika na saratani kila mwaka nchini kwetu. Kwa kila mwaka tunagundua wagonjwa wapya takriban 50,000, na kati ya hao ni wagonjwa 13,000 tu ambao sawa na asilimia 26 ndio wanafanikiwa kufika katika hospitali zetu ikiwemo taasisi ya saratani ya Ocean Road ili kuweza kupata tiba. Kwa hiyo unakuta wanagunduliwa, lakini wengi hawafiki katika hospitali zetu kwa ajili ya kupata tiba. Lakini pia tukiangalia takwimu za miaka miwili iliyopita, kumekuwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wanaofika hospitali kupata huduma ambapo walifikia asilimia 40. Hapo awali ukiangalia Ocean Road ilikuwa inapokea wagonjwa 9,000 tu, lakini sasa hivi wanapokea takriban wagonjwa 13,000 miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo kwenye 2014 Ocean Road kwa mwaka ilikuwa inapokea wagonjwa 9,000, sasa hivi inapokea wagonjwa takriban 13,000. Na hii kwa kweli binafsi tunaweza kusema imechangiwa na jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuimarisha huduma za matibabu ya saratani katika taasisi za saratani Ocean Road, lakini pia kusambaza huduma hizi katika hospitali zetu za rufaa za kanda Mbeya, Bugando na KCMC. Kwa hiyo wale wagonjwa ambao sasa hivi wanafika Mbeya, Bugando na KCMC pia ndio huwa wanapewa rufaa kuja katika hospitali ya Ocean Road. Watu ambao wanakumbwa na ugonjwa wa saratani Tanzania kwa mujibu wa takwimu ambazo tunao ni watu wenye umri wa miaka 30 mpaka 69. Kwa hiyo asilimia 50 ya wagonjwa ambao wanakumbwa na matatizo ya saratani wana umri wa miaka 30 na miaka 69, na nyie wenyewe mtakubali kwamba hili ndio kundi la nguvu kazi na tunahitaji kuwekeza nguvu katika kuhakikisha tunawaepusha na kupata saratani. Kwa hiyo tukiangalia labda saratani zipi ambazo zinaongoza kwa ujumla wake Tanzania, yaani ukichanganya wanawake na wanaume, saratani ya mlango wa kizazi kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazo inaongoza kwa asilimia 32.8. Kwa hiyo katika kila wagonjwa 100 wanaofika Ocean Road, wagonjwa 33 ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Namba 2 ni saratani ya matiti asilimia 12.9. Namba 3 ni saratani ya ngozi Kaposi sarcoma asilimia 11.7. Serikali katika kupambana sasa na ugonjwa wa saratani inaendelea kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007, lakini pia pamoja na kufanya marekebisho, kwa sababu sera yetu ya afya kwa kiasi kikubwa imejikita katika magonjwa ya kuambukiza, kipindupindu, malaria, TB. Kwa hiyo tunataka kuondoka pia katika kujikita zaidi kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tuende kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano saratani, kisukari, shinikizo la damu. Na mambo ambayo tumeendelea kuyafanya na ni kupanua huduma za uchunguzi na matibabu ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi na matiti. Na wakati mwaka 2002 kulikuwa na vituo vitatu tu nchi nzima ambavyo vilikuwa ndio vinafanya huduma za uchunguzi na matibabu ya mabadiliko ya awali ya mlango wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Lakini nafurahi kuwaeleza Watanzania hadi kufikia Disemba 2017 kuna vituo vya afya. Ninapozungumzia vituo vya afya namaanisha zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za kanda na hospitali za taifa. Kwa hiyo sasa hivi kuna vituo takriban 557, na kati ya vituo hivi vituo 443 ni vya serikali vinavyotoa huduma za uchunguzi wa mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi. Na mtaona kwamba tumetoka vituo vitatu mwaka 2002, sasa hivi tuna vituo takriban 557, na kazi kubwa ilifanywa na serikali ya awamu ya 5 mwaka 2017 ambapo tuliongeza vituo 100 ambapo tuliweza kuvipatia mashine na Mafunzo kwa watumishi juu ya kuchunguza na kutoa matibabu ya saratani ya mlango, mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tumepanga mpaka itakapofika Disemba 2018 tuwe tumewafikia wanawake milioni 3 nchini Tanzania, tuwe tumewapima. Tuwapime tu wanawake milioni 3, na kati ya hao ili tuweze kuona ni wangapi watakuwa wamepata athari mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi.